Habari za mchana watazamaji wetu popote pale mlipo, karibuni katika habari za saa kutoka hapa ITV. Jina langu ni Juma Kapalatu. Zoezi la bomoa bomoa katika maeneo ya wazi ya serikali ambayo yamejengwa na kugeuzwa makazi ya wananchi likiendelea kufanywa katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam limelalamikiwa na baadhi ya wananchi ambao wameguswa na bomoa bomoa hiyo na kusema mamlaka zinazohusika na kubomoa zilipaswa kutoa taarifa mapema kabla ya kuchukua uamuzi wa kubomoa, huku kamishna wa ardhi akiwaonya wale wote waliojenga katika maeneo ya wazi kuondoka mara moja.
Wamekuja kuvunja saa 10 za usiku wametuvunjia.
Lakini mlikuwa na taarifa hii?
Hatukuwa na taarifa yoyote mwanangu, tungeokoa hata vitu. Hapa nilipo naliona gauni hili la kitenge, ndio hiki hiki nilicho nacho. Kila kitu kimo huko. Nyumba yangu ilikuwa hapa hapa hapa. Kwa hiyo wamebonyeza kila kitu. Wangetutangazia jana, wangepita na vile ving'ora vyao, jamani, kesho tunakuja.
Naomba nitumie muda huu kuambia Watanzania kwamba tafadhali, kama umejenga eneo ambalo sio lako, eneo la wazi, au umejenga kinyume na taratibu za ujenzi katika maeneo yaliyopimwa, uanze kubomoa, kwa sababu kubomoa ni kitu cha kwanza. Tukibomoa tunakuja kukuchaji, kwa sababu ni gharama, serikali inaingia gharama. Wewe unaenda unaona eneo la wazi unajenga, sisi tunakuja kubomoa. Tukibomoa ni gharama na tutakuchaji.